REA ilitoa kandarasi kwa NICCO Group ya kusambaza umeme kwenye vijiji 126 vya mkoa wa Arusha, lakini kampuni hiyo inatajwa kupata mkwamo wa kusambaza huduma hiyo kwenye vijiji 67, jambo ambalo limeonekana kumkera Waziri Karemani akiwa katika wilaya ya Monduli mkoani hapa.
Fuateni taratibu zote za kimkataba na za kimanunuzi, kazi haraka iwezekanavyo.
Katika kijiji cha Lendikinya wilayani Monduli, Waziri Karemani ametaka kukamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi mhandisi wa kampuni hiyo Joseph Magesa hadi pale wakurugenzi wake watakapopatikana.
Huyu mkandarasi umempa, huyu injinia umempa kazi lini? Kusimamia wakandarasi mwaka huu lini? Anasimamia wapi? Wa kwanza nilikuja huku nikamfukuza yule dada. Umemweka huyu naye hafanyi kazi. Tutawamaliza wote, utabaki kusimamia wewe. Mkandarasi hayuko site mwezi wa 6 hadi leo. Injinia anamsimamia nani sasa? Anakwenda site anakuta hakuna mtu, halafu anakaa tu.
Kupongeze ndugu waziri kwa kuona kwamba kazi hii imeenda slow na kuwabadilisha wanaofanya kazi, kwa sababu hii mradi imeanza muda mrefu, karibu wananchi wakate tamaa, lakini leo tumefarijika sana.
Kando ya uamuzi huo, Dkt. Karemani ameutaka uongozi wa REA uhakikishe kabla ya Septemba 15 mwaka huu vijiji vitano vya wilaya ya Monduli vilivyo kwenye mpango viwe vimefikiwa na huduma ya umeme. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.